Ninakushukuru Mungu mtakatifu kwa ajili ya siku ya leo, siku njema ya baraka, siku ya amani. Namleta mtazamaji wangu mikononi mwako. Ndio, najua inawezekana ameamka na maumivu maeneo mbalimbali ya mwili wake, lakini wewe ni Mungu. Wakati tunaposikiliza neno lako, uwezo wako upenye ndani ya mwili wake na kugusa mahali penye maumivu kwa jina la Yesu. Asante kwa ajili ya kila mmoja, na mkabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu. Amen. Kwenye Zaburi sura ile ya 10 mstari ule wa 2 hadi wa 3. Neno linasemaje? Neno linasema hazina za uovu hazifaidii kitu. Unajua kila unachowekeza kwenye maisha yako ni hazina, ni akiba. Sasa inategemea unawekeza kitu gani. Tunaendelea. Bali haki huokoa na mauti. Haki itakuokoa na mauti. Anasema Bwana hataacha mwenye haki, hataacha nafsi ya mwenye haki ife njaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuthamini asubuhi ya leo, na ndio maana neno limeletwa mbele zako ya kwamba mwenye haki Mungu hatamwacha afe njaa. Sio njaa tu, Biblia inasema sio njaa tu ya kukosa chakula, wala sio njaa ya kuwa na kiu. Ni kwamba hata neno la Mungu linapopungua kwenye maisha yako, hiyo ni njaa. Asubuhi ya leo tumeleta hili neno ya kwamba Mungu hawezi kukupungukia kama utadumu katika haki na kuenenda katika njia za utakatifu kama Mungu alivyo. Yeye wakati wa dhiki atatokea kama Mungu na atakuokoa. Wakati wa taabu atakuokoa. Wakati wa njaa atakupa chakula kama ambavyo aliwapa wana wa Israeli jangwani, hakuwapungukia. Naamini asubuhi ya leo utaenda kuamua kuishi maisha ya uadilifu ili Mungu aweze kutembea pamoja na wewe. Nami namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi na kunisikiliza asubuhi ya leo. Embu Mungu akubariki kwa uamuzi uliochukua wa kutembea pamoja na Mungu. Nami nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako mpendwa wangu, ili Mungu apate kuonekana kwenye maisha yako. Inawezekana uko na mapito mbalimbali, una mapungufu, una mahitaji. Mungu ahusike. Nafsi yako isiaibishwe, bali neema ya Mungu ikuwezeshe kuvuka mahali ulipo. Twende tuombe. Na kushukuru Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu. Jehova, wewe umesema hutaacha nafsi ya mwenye haki ife njaa. Wewe ni Mungu mwenye haki. Ninajua mtumishi wako ameamka asubuhi ya leo. Wengine wameamka hawajui watafanya nini. Wengine wameamka hawajui waanzie wapi. Hawana kazi za kufanya, hawana pa kwenda. Ninaomba Mungu ukampe njia iliyo sawa katika kila jambo analolifanya ili akafanikiwe katika njia zake. Ninaomba mbariki mtazamaji wangu, bariki kazi za mikono yake, bariki kila jambo analolifanya. Kwa utukufu wa jina lako Yesu tumeomba, amen.